Constitution 2010.
Taharuki imetanda katika kijiji cha Kaliwa, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, huku polisi wakiwa mbioni kupata kibali cha mahakama ili kufukua kaburi linalokisiwa kuwa na zaidi ya maiti mmoja. Wakazi ambao wameshangazwa na tukio hilo wamesema kwamba hawajawahi kushuhudia tukio kama hilo katika kijiji chao na kutaka vyombo vya dola kuwajibika zaidi ili kukomesha matukio kama hayo. Kulingana na mzee wa mtaa Peter Tabalia, boma hilo limekuwa makazi ya washukiwa ambao walikuwa wakiishi maisha ya kisiri, ambao walikamatwa baada ya polisi kuwapata na silaha hatari ikiwemo visu na sare za polisi.
Tulipofika hapa tukaona kuwa wale washukiwa wameshakamatwa. So kuanzia hapo tukaanza kufuatilia kwa polepole kinachoendelea, ndiposa tukaona askari wakitoa vitu kutoka kwa ile nyumba.
Ile vitu ambavyo walipatikana navyo ni masara za serikali, uniform ya polisi walipatikana nayo, na vitu vingine ambavyo masimu na ID za watu kama zaidi ya 20.
Kuna vijana wako na silaha hatari na wanaua watu wakileta kuzika kwa upande huu, so kitu kama hiyo inashtua, na kwa hiyo shimo tunahofia maybe kuna miili mingi kulingana na wenyewe vile walisema.
Na taarifa nyingine inayoipokea hapa ni kwamba mahakama imetupilia mbali lile agizo.